Mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambako mmoja wa wakurugenzi ambao kampuni yao ilihusishwa kwenye sakata ya shilingi milioni 51 katika akaunti ya Benki Kuu ya Kenya kaunti ya Kilifi leo alifunguliwa mashtaka ya udanganyifu na vilevile kupokea pesa za wizi. Hata hivyo, mshukiwa huyo Samuel Macharia alikanusha makosa hayo mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Kilifi Leah Wasige. Wakati huo huo, wawakilishi wa kaunti ya Kilifi hapo jana jioni walipitisha mswada kuwaondoa mamlakani katibu wa kaunti na maafisa wakuu katika idara ya fedha. Taarifa ya kiongozi wa mashtaka, mshtakiwa Samuel Macharia alifanya uhalifu huo siku tofauti kati ya tarehe 3 hadi 7 za mwezi wa Oktoba mwaka huu hapa jijini Nairobi. Mshukiwa huyo ambaye alikosa kufika wiki jana akisingizia ugonjwa amedaiwa kuiba shilingi milioni 7.8 kupitia akaunti ya Benki Kuu akitumia jina la idara ya fedha katika kaunti ya Kilifi. Shtaka la pili ni kupokea kwa njia ya udanganyifu shilingi milioni 7.84 katika akaunti yake ya benki ya Diamond tawi la Village Market hapa Nairobi kupitia kampuni ya Kilingi. Hata hivyo, mshukiwa aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 5 na mdhamini wa kiasi hicho au ahifadhi bondi ya pesa taslimu ya shilingi milioni 1, huku kesi hiyo ikisikizwa tena Februari tarehe 28 mwaka 2017.
Yale ambayo unaongea hata hayako.
Huku haya yakijiri, wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Kilifi jana jioni walipitisha mswada wa kuwasimamisha kazi katibu wa kaunti Owen Baya na afisa mkuu wa mipango na fedha Ben Kai. Kupitia ripoti moja iliwataka wawili hao kusimamishwa kazi kutokana na tabia zao katika nyadhifa wanazoshikilia.
They were asked by the County Assembly Committee on General Oversight to provide information on the previous collection on revenue before devolution, so that then the committee will be able to compare the amount of revenue that was collected then and what is being collected now.
Inadaiwa kuwa Baya na Kai walikataa kupeana taarifa muhimu kuhusu fedha zilizokusanywa mwaka 2008 kabla ya serikali za kaunti kuanza. Ripoti hiyo iliyotiwa saini na wawakilishi 32 wa kaunti ya Kilifi ilipitishwa baada ya kikao maalum kuijadili.